So in studio today, we have an amazing artist going by the name Jay Donga. Hey, did I just massacre your name? Ama iko tu sawa?
Yay!
Niko poa, Jay Donga.
Yule kijana wa Nakuru.
Jay Dong.
Ya Nakuru.
Ya Nakuru.
Yeah, man.
Why do you go by that?
Nimezaliwa Nakuru, nimesomea huko, that's my hometown.
Uh-huh.
And also, I live in Nairobi, but just like a way of ku-encourage wasee pia wenye wako huko, we wanna come up in music that we can do this.
Do you stay there? Okay. Mm-hmm. Yes.
That's why I decided to use the tag Kijana ya Nakuru.
All right.
Kijana ya Nakuru. But take us back a bit, when did the journey for you or the passion for music begin?
We started in high school. Nilikuwa na passion manze ya music. Nilikuwa nafuatilia sana hizi ma newspaper, weekend WhatsApp, nini inafanyika Nairobi, unajua. Ilikuwa kitu inanisumbua, like I know I want to do music but I don't know how nianzie wapi.
Yeah. Mm-hmm.
So kidogo kidogo kufuatilia wasanii hapa na pale, nikashika rada mazee.
Mm-hmm. Yeah.
I recorded my first song nikiwa form 3.
Wow.
Yeah, nilikam mpaka Nairobi manze. Alafu kufika Nairobi, producer hashiki simu.
Guy.
Hiyo time ilikuwa Busy Bee, but alikuwa session. So mi najua huyu jamaa hata haikuwa Busy Bee. Ameni enjoy manze. Sasa niko mpaka Doni. But alishika simu at the end na tukarecord, nikarudi Nax.
Yeah.
So shule kulikuwa na ile pressure ya ay manze tuko na msanii, msanii, msanii. So walimu wanapata hiyo hii msanii, msanii. So nikaambiwa tulia kwanza, ukimaliza chuo tutaendelea na usanii.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And then you chucked a song called Mambo ya Mungu, especially right now when manze gospel artist na industry yenu iko na vitu, iko na mambo mingi sana.
Yeah. Kuna mambo mob.
What was the inspiration behind?
Mambo ya Mungu. Unajua mambo ya watu ni wengi kwanza.
Mm-hmm.
So ilikuwa tu a way of redirecting the focus, shifting the focus to people, to the one who unafaa tuangalie God in everything that is happening, in terms of friends.
Yeah.
Unajua wase wako na ile nini ya mabeshte, like pressure, pia pressure mingi sana, social media pia inachochana sana. Ujui if beshte yako akipost akiwa kwa Benz, ujui if ni yake, so una get ile pressure ya
True. Hata mi sina gari.
hey mazee, hata mimi sina gari, so you end up doing things zenye zinakuweka kwa ngori ukifikiria una try ku catch up na mtu mwenye pia yeye ana fake, unaelewa?
Yeah.
So mambo ya Mungu is just telling guys to kuangalia God manze.
Yeah.
God atakupatia kila kitu when the right time comes, atakupatia. Alafu pia Bible inasema a faithful man will be blessed, but one who is eager to get rich fast will not go unpunished.
Oh, wow.
Yeah.
So do you come from a family that has a background of church, hapa kule, ama wewe ndio ule mmoja, ule wa kwanza kwa familia alisema, this is the direction?
Yeah, the first one.
Hapana, mama yangu ni mtumishi wa Mungu, so I think nimegrow pia na hiyo content ya church, kuserve God kwa church, everything just doing it the right way. Yeah.
Yeah.
So hiyo ndo content imekuwa kwa akili yangu. So I've never reached a point that nilifikiria kushift kwa sababu everybody in my family direction yake ilikuwa kama si hapa
Yeah.
iOS make.
Nice.
tembeza.
Yeah. And you've done a song, different songs, of course, with Mr. Seed and Masterpiece. How do you decide? Like, how do you relegate? Like, Cheki, me, I want to work with this artist and not this other artist. Because si kila mtu anamcha Mungu, wote ni belong to the flock.
Yeah. Ukweli.
Yeah.
As a musician, kuna song unaweza pata tu idea usikie if I put this guy in it, ita sound a different way, but pia kuna certain way unafaa approach. Unajua these are big brands, so you also have to approach them na njia ya heshima. Siku hizi wase utext mtu DM mwambia niaje buda, niko na ngoma nataka tufanye na wewe.
Yeah.
Unaona, as much as yes ume go straight to the point, but kuna ka heshima fulani pia unafaa uapproach mtu nayo, ndio at least hata akikupatia opportunity, anajua atakusaidia mpaka wapi na kulingana na venye ulimu approach.
Yes. Yes.
So imekuwa blessing kufanya kazi na Mr. Seed na Masterpiece. They are my friends, so tulianza kwanza kama mabeshte ndio tufike level ya kufanya wimbo. Tulikuwa mabeshte kwanza. Song nilifanya na Masterpiece inaitwa Niki Niki.
Mm-hmm.
Ilifanya poa.
Alafu tukafanya ingine na Mr. Seed inaitwa Gothi the Mokwa. Yeah.
Lakini sasa Gothithimoko ni ya Seed, but Seed anajua ama wewe ndio ulimwambia ni nini exactly what it is?
Hiyo song, no, we were in studio. We were in studio and then we had laid the verses, and then tulikuwa tunatafuta hook noma.
Yeah.
So akaniambia, "We uko na word gani tunaweza tumia kitu, yani kitu mtu atajiuliza hii ni nini, kwa sababu not everybody knows what it means, so it's a bit interesting if you don't know what it means and you want to find out what it is."
Yeah. Yes.
So tuweka Gothithimoko.
Okay.
Gothithimoko ni kale ka feeling
Brr.
Ukiingiza njeve.
yeah, kakuingiza njeve kidogo.
But I'm like, you've won a couple of awards na umekuwa nominated a couple of times.
Yeah.
Tuambie, tell us about how was it for you, the experience.
Kwanza pin yangu ya M-Pesa inakuanga ile siku nilinominatiwa mara ya kwanza awards na hiyo siku ya hiyo awarding gala, the dates ndio inakuanga pin yangu ya M-Pesa.
Yeah. Oh wow.
So it was such an honor, yani manze, it was such an honor.
We gone, Kenyans wafanye kama wao. Alafu simu yako ipotee.
Hawawezi find out, manze.
Yeah.
Nilifeel blessed sana. Nilikuwa ndo nimemaliza high school, alafu the following year nikanominatiwa my first award, ilikuwa Extreme Awards as the Emerging Artist of the Year.
Oh wow.
Alafu nikashinda. It was a blessing. So I've gone on to be nominated for a few of them, and I've bagged two. Yeah, so
Wow.
Ah, that's nice.
yeah.
But create for me a mental picture of how you felt walking to that stage and delivering your speech.
Kwanza kunominatiwa, kuanzia kwanza kunominatiwa kwanza uaminingi, kwa sababu ni song ya kwanza, hata sina song ingine, alafu imepata favor mpaka imefika point imenominatiwa for an award.
Yeah.
So kufika kwanza hiyo point, hata mi sikuwa, hata akili yangu iko kwa kushinda.
Yeah.
Mi nilikuwa nimekaa kuenjoy show, kuona watu wa Nairobi, so nimetoka home Nax. So ile time niliitwa, manze, tulikuwa na maboys, manze, niko, "Eh, who, nani ameshinda?"
Imagine. Hata uamini.
Siamini, manze. Ba nikapanda pale, manze, nikashukuru God na wasee wenye wamenisupport kunominatiwa. Yeah, it was a good feeling.
Yeah.
That was 2015, yeah.
Oh wow.
And I'm like, so far 2020 ilikuwa ngaje? How was the year for you?
2020 ilikuwa top, ilikuwa top. Hiyo song tulifanya na Mr. Seed ilinifungulia milango kadhaa. I think 2020 I got like 9 award nominations.
Wow.
Wow.
Yeah.
That's huge.
Na COVID haikukufanyia ile kitu ilifanyia?
Watu wengi.
Ilitudo sisi wote, ilitudo, but na grace ya God, slow by slow tumekuwa able ku catch up. I think COVID ilikam ikafungua wasee macho kidogo, kwa sababu wasee wengi, especially wasanii, tulikuwa wengi tunategemea shows sana na appearance mbili tatu, but I think COVID ilituchanua, mazee, tunahitaji ku expand akili, mabiashara, nini, yeah, ujue watu wawili watatu, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. But what is your creative process like? Because every artist has their own way of creating, and I feel like sometimes you don't have to understand it. But either way, as long as you just bring the product at the end of the day, it doesn't matter how you did here in between. What's yours like? Is it like all the time like that, or you switch and shift gears?
It depends, kwa sababu you can be with friends in the studio and then producer ike track, then all of you want to jump in and create something, and then also you can get an inspiration, you want to sing about something, and then you're like, nataka kuongelea vile sahii wasee wana betrayana, friends, unaelewa, familia, nini.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So for every artist is different, but also music sound ina changingi.
Yeah.
Say right now people are listening to the South African sound, the kwaito beat.
Yes.
I think people are shifting into that and trying to see if they can do something with that. So it's also good to experiment as an artist, to try different sounds and see what will work for you and also if people will respond to it.
Uh-huh. Oh wow.
Yeah.
That's
Ah, noma sana. So, kuna hapa Yanks, kidogo tu kabla tuende break, anasema, "Hi girls, I'm Mary from Juja.
Okay.
You all looking good as always. Say hi to Jay Donga. Tell him I'm inviting him for Valentine's date.
where?
Bills on me."
Where?
Are you seeing somebody or Mary can have you?
Uh-huh.
Tukupatie namba 07. Niendelee 12. Niendelee.
Tunaweza enda lunch.
Ah, a slide out.
Mary, I'ma slide your number. I'm okay enda kuslide huko kwenye DM. But anyway, guys, we're going to take a short commercial break. Don't go anywhere. We'll be right back. Jay, hey, Faye, Mary.
Yeah.
Kila mtu jina yake inaisha na Y mwisho. Okay, tumeget hiyo venye inafaa kuwa. But anyway, just tell us about, what do you have in store for us? 2021 is here.
Yeah. I think it's more music. I also want to kujaribu hii mambo yenu ya TV kidogo. Yeah.
Wewe, uh-huh.
If you guys can do it, I can do it. Yeah.
Amazing, mtu wangu.
Yeah.
Ndio hivyo sasa.
But acha hebu nikuulize, gospel industry sahi kuna so much that is going on.
Yeah. Yeah.
Na it's always been like that for the last couple of years.
Yeah.
And we've seen artists move around and do collabos with the secular artists.
Yeah.
What's your take on that?
We've had our own share of challenges.
Yeah.
No, we also humans. Unajua, as much as unajua mti mwenye matunda wanasemanga lazima utupiwe mawe, na matunda yetu yanaonekana kwa kila kitu, kwa mziki wetu, kwa videos, muonekano pia.
Yes. Yeah.
I think wasee wanasahau sisi pia ni binadamu na pia we can fall into temptations, but as much as it comes through, God anatuhelp na tuna come through be strong. In terms of us doing collabos with secular guys, mi sijaiona ubaya kwa sababu kazi yetu ni ku reach the souls, and if you Nana Makush unaweza ni help ni reach people wenye wanataka pia kujua mambo ya God, I think it's a good thing.
Yeah.
Yeah.
Wow. Guys, so we are seeing collabos in the future with the Gengetone artist or Genge or Jipuka.
Yeah. Yeah. Mimi kama naweza fikia wale watu wawili watatu wenye wanataka kusikia mambo ya Mungu, nitawafikia. It doesn't matter if you are doing collabo ama movie ama nini. Kama unataka kusikia mambo ya God, nitakuwa hapo kukuletea neno.
Tacheza kiwewe.
Yeah.
Ai, mbona tena na nani wewe umeniambukiza. But anyway, acha tutacheza games kidogo alafu tutaendelea huku na mambo mengine, so it's time for game spot.
Tuende kazi.
Game spot today we are going to be playing Riddle Riddle. Mwalimu wetu wa shule alikuwa anasema rindo rindo.
Oh God.
It was a powerful. Mnashangaa kizungu kizungumkuti ni nini?
Iko tu sawa.
Nakwambia. So we are playing Riddle Riddle.
Yeah.
So it's basically it's just something then you have to think about it and give me an answer. Sawa sawa. So let me start with you, Jay. Wewe ndio mgeni. What belongs to you but other people use it more than you?
My charger.
Oh my God.
But that also makes sense though.
Yeah, it does. It does.
Yeah.
But no.
It's not.
Mm-mm. Nana.
Naweza peana answers zingine.
My heart.
Your heart. Oh my.
Your heart.
What? What? It belongs to me, but mostly it's iko na wasee wengi ndani, other people.
Hey, yani hata nawapatia clue mnyiti. J, yes?
Mi sijasikia clue.
What belongs to me but other people use it.
My name.
Yeah.
Yeah?
Nimeshinda nikiwaita hapa majina niko like kwani as in
For real?
Ai.
walai. It's your name.
Yeah.
Okay, Nana, this is as light as a feather, yet no man can hold it for long. What am I?
Karibu niseme hizi eyelashes, lakini wacha tu nisichome. Ah, nishachoma.
Eh.
What is that? Aki sijui.
Jay saidia girl child.
Ni pesa tena.
This is as light as a feather, yet no man can hold it for long. What am I? But hizi vitu zenye mtu afaingi ku overthink.
Wait. Okay.
Mm-mm.
Light as a feather.
Pesa.
No, it is your breath.
Oh God.
Ai.
I know, right?
Is it that light?
Why?
Aya, number 3. What has a face and two hands but no arms or legs? It's got a face and two arms.
But no arms.
No hands and no legs.
Yes, cheki si uchungulie tu hapo ujibu.
Where?
Mwax iko hapo uoni.
Hey, hizo macho mtu wangu. Hey, sizitaona
Where?
Wait, what is that?
2022. Ebu.
Iko na mikono, haina miguu.
Yeah.
Pesa.
Where?
Iko na miguu sana juu inanikimbianga.
It is a clock. It is a clock. Sawa sawa.
But clock yangu iko na miguu.
It has a face and two hands. Ah, wewe achana na hizo clock za.
Okay. My alarm clock has Two legs.
Iko na stand. Aya, what has four wheels and flies?
Huh?
Ai, najua hata niki hii ampati.
Wheels.
Hatuwezi.
What has four wheels and flies?
Aeroplane.
Aeroplane iko na nini mbili?
Birds.
No, ni mbili tatu.
Yeah.
Four wheels and flies.
Hii najua hata nikiwapea mpaka next year.
Walai tuambie.
A garbage truck.
No, tuambie tu.
Does it fly?
Does it fly?
Hapa hivi according to this the answer. Hata mimi ndo nilikuwa nasema what has four wheels
Ama ile kitu inaendanga hivi.
That
and flies. Lakini kwa movies wana hizo dustbin
Yeah.
Zina fly away.
zina fly kufly. Aya, what starts with a T, ends with a T, and is full of tea?
T that. You know, hapo upige kengele rrr, no.
Hapana.
Unaona sasa system inatuharibu.
Sikia, what starts with a T, J, ends with a T, and is full of tea?
Inaanza na T, iko na T mingi.
Don't overthink it.
Chai. Tea.
Ati tot. Hey, madam, madam, no, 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 no.
Tea leaves.
Teapot.
Oh wow.
Teapot.
Teapot. You're almost there. Aya, what is always in front of you but can't be seen?
My nose.
Nani kufanya hivi utaona mapua yako ni future.
Future. My future. Yes.
Aya.
Jay, you're doing badly.
I'm
Eh,
You're doing
doing bad.
sana.
badly.
Where?
Horrible. What is always okay, no. What can't talk but will reply when spoken to?
What can't talk?
Yeah, but will reply when spoken to.
Parrot.
See, of course inaongea.
Alarm.
Aki mi sijui.
An echo.
Oh wow.
An echo.
I feel so stupid right now.
Ai, ni ya mwisho, I hope atampate. What has words but never speaks? Hey, yeah, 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 yeah.
A dead person?
Hey.
Unaona system inakuharibu.
What has words but never speaks?
Si alidai akiwa na hizo words, lakini hawezi zisiongea.
Maze.
Jaribu.
Tuko na nana hapo.
Eh, si ndio?
Niko na nana kwa dead person.
Same WhatsApp.
Imagine it's a book.
Oh yeah.
I know.
Eh?
But wow.
Me by that niwaambia hizi general knowledge. They are not so general. Why?
Yeah. Lakini je, uko hapa lakini na watu wanaweza taka kujua, unaweza taka kuambia nini?
Yeah.
What is that one message you feel like you need to tell the youth men out here? Because people are getting into the wrong choice of things.
Yeah.
You've chosen to sing. Kuna mwingine amechoose denga ama inaitwaje?
Yeah.
Ndenga.
Ndio.
So what is that one message?
I think tungesema if you are in your 20s and you think you've failed in life, you are very wrong. Life ndo inaanza ama jina na. I think tuko na tuko
Inaanza at 40.
Hii maisha ianze venye itaanza tu sasa.
but
Oh, 40 20.
Yeah.
tuko na mayouth wengi wenye tuko na
But I'm with you.
Me too.
pressure sana.
Yeah.
That's why wase tuna fall into depression thinking that if my boy is in his 22 and I'm in tuseme 25 na yeye ako na moti na anadu poa, na mi sijafika hapo, like nimefail, like una give up, unajipata umeingia kwa vitu hazieleweki.
That's true.
So I think guys should really watulie. God atakumeet at your point of need mazee.
Hata come through. Yeah.
God anajua kitu unapitia na anaileta mazee. Tusikuwe na pressure mingi.
Na YouTube wase wapate wapi muziki yako, social media ndio wa slide in wapeleke lunch.
Yeah. True.
Upelekwe. Mary amesema bills
Oh, unapelekwa.
Amesema mazee.
on her. Hey.
We, pesa otas.
Mazee. Jay Donga Instagram, Jay Donga YouTube, Jay Donga Facebook, Jay Donga everywhere. Yeah.
Na pia Sylvia wa Kasarani amesema, hello Chatspot. I'm Sylvia from Kasarani. You girls look beautiful. Please say hey to Jay Donga. Mob love for him.
Thank you.
Na mwingine anasema show kali mna kill na look.
Oh.
Awiti. Gotea Jay ni GPzo from Embu.
Asante.
Yes.
But thank you so much for coming, Jay.
Shukran. Asante sana.
Tunashukuru sana. Thank you for the wisdom. Thank you for everything that you are and thank you for what you're doing. Keep pushing.
Thank you.
But ndio tufunge hii show wase wa 10:30, asante sana and thank you for giving us company. But tupe kakapela kadogo tukiendanga.
Okay.
Funga show.
Ulifanyaga before, fanya tena. Unibariki mapema. Jumaadui watanena. I know you got me nesieti na ringa. Yeah man.
Oh yes, kwaherini wase, tunawapenda.
Hey.